Una Bible yako, fungua nami katika kitabu ya Zaburi. Chairman amesoma Zaburi 51 mstari wa 7. Nikatamani tu angesonga 54 mstari wa 4, mimi singeliendelea kuongea. Ningelisema tu haleluya na Mungu atukuzwe. Lakini sasa Mungu alikuwa na kusudi mpaka abakishe kapisi kale ambako mimi nitaongeza uzito hapo. Zaburi 54 mstari wa 4
Zaburi ya 54 mstari wake 4 asema, "Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia.
inasemaje? Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Huyo ni Daudi. Daudi bado anashuhudia tu. Daudi bado anaambia watu, vile mnaniona mahali nimefika hapa, vile mnaniona umbali nimetoka, mwenye kunisaidia ni Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Wakati mwingine ni vizuri katika kinywa chako kuwe na wimbo inaimbwa, unaambia watu vile mnaniona hivi ni Mungu. Haleluya! Vile mnaniona hivi, mwenye kunisaidia ni nani? Ni Mungu. Na kama si Mungu, maadui wangelikuwa wamenimaliza. Kama si Mungu, mambo ya kwetu yangelikuwa yamenimaliza. Na Mungu asifiwe sana. Na ndio Daudi anasema, angalia, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Aha.
Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu.
Bwana ndiye anayenitengeneza nafsi yangu, si mimi.
Nafsi yangu.
Pastor Jacqueline una moyo safi. Si mimi, ni Mungu tu. Na Mungu asifiwe sana. Ai, Deacon, nimekuona ukikuja na gari Jumapili iliyopita, kwa mkesha umekuja, ni Mungu. Story nyingi, sio bidii yako, ni nani? Ni Mungu. Mungu ndiye anayenitengeneza na Mungu ndiye anayenisaidia na Mungu ndiye amefanya nifike mahali nimefika hapa. Watu watambue hiyo. Ni vizuri mtu atambue hiyo. Kuishi kwangu Nairobi ni Mungu. Kutembea kwangu, kulala kwangu, kukaa kwangu ni Mungu. Kazi ile ambayo niko ni Mungu. Nilisikia kijana ya Evans ya Action akisema walichichunga watu wakawarusha nje. Lakini mimi Mungu alinisaidia niko hapo. Tena mwezi wa 9 kuna dalili ya kujichunga watu, lakini yule Mungu alinisaidia atanisaidia tena. Na Mungu asifiwe sana. Ni vizuri kutambua Mungu wako. Hata wakisema matatizo inakuja, unajua Mungu wako atakusaidia, utapita katikati ya matatizo. Sababu namjua Mungu wako. Na hapo ndio mimi husema, tumia ile muujiza moja tu uliona Mungu akitenda. Tumia hiyo moja tu. Yule Mungu alinisaidia wakati ule, atanisaidia tena sasa hivi. Na Mungu asifiwe sana. Paulo zaidi ya watu 40 wanakula kiapo na wanashauriana, wanapanga vile watamuua Daudi Paulo. Naye Mungu aliyemsaidia Paulo, na kwa sababu Paulo anajua Mungu wake, Mungu anamshukia Paulo usiku. Anamshukia Paulo usiku. Anaenda anamwandaa. Anamwambia kuna watu wamepanga kukumaliza, wamepanga kukuua, lakini vile nilivyokusaidia kule Yerusalemu, hivyo hivyo hata siku ya leo nitakusaidia. Maandiko yanasema, na kulipopambazuka, zaidi ya watu 40 wakakula kiapo. Zaidi si watu 40. Hii kanisa ina watu kama wangapi? Zaidi ya 50. Yaani, yes, approximate, amepeana approximate tu, ni watu wengi. Sasa zaidi ya watu 40 wakakula kiapo. Wakasema hatutakula na hatutakunywa mpaka tumwangushe nani? Paulo. Na katikati ya wale wanapanga, Mungu akasukuma mmoja akaenda akamwambia Paulo, ukae ukijua kuna watu wamepanga kukumaliza. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo ni utajisomea. Hiyo ni Matendo ya Mitume 23 ukisoma kuanzia 11. Sitaki tusome kwa sababu ya muda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wale wanaomjua Mungu kama Daudi, hata maadui wawe wangapi hawatakuweza. Hata wawe wengi kiasi gani hawatakuweza. Hata wapange mipango gani, watapanga yote, wapange yote, lakini Mungu anayekusaidia atatokelezea tu na akuibie siri. Na Mungu asifiwe sana. Nikiongea hiyo Ya Mungu kusaidia mtu, mimi huona baba yangu, sioni hata Paulo, naona baba yangu. Wakati aliretire alipewa pesa nyingi yake, akapatia marafiki loni. Rafiki mmoja wakati baba alikuwa anaenda anadai, nampatia pombe, nampatia pombe. Siku moja baba akasema, siku fulani nitaenda na mzee fulani chifu, ndio huyu mzee anipatie pesa. Sasa huyo mzee vile alisikia baba ameenda, akamwambia mambo ya kunipatia pesa ya pombe na kwa loni unanilipa alafu naandika mimi sitaki. Mimi nataka unipatie pesa yangu cash. Akapanga kumuua. Kashauriana na bibi yake watamuua. Na kumbe shemeji ya huyu mzee, ndugu ya bibi, akahapo anasikiliza. Si yule mzee fulani wanaongea juu yake. Oh, akakimbia. Akaambia baba. Baba alikuwa amekaa na mama wanaota moto. Akamuita kando. Mama akashiba. Na huyu mzee naye kijana mdogo anamhitaji tu kando. Hakujua kijana akamwambia mzee, kumepangwa hivi na hivi na hivi na pombe imewekwa tayari. Ukikuja utakunywa na utaishi. Baba alipoamka asubuhi alienda kwa chifu, ni rafiki yake, ni mdogo wake but ni rafiki yake. Kaenda akamchukua, kuna deni yangu mahali fulani kwa huyo mzee mwenzangu, twende na wewe. Alipofika huko akasema ni pesa yangu mimi nataka, nimekuja na chifu. Ile mlipanga yote mpaka hata sumu vile mmeandaa, mmeweka kwa glasi na mmeweka pombe kando, nimeambiwa na niliambiwa na Masaku. Mpaka wale huyo kijana alifukuzwa hajakanyaga kwa hiyo boma. Hiyo ni mambo ya 1997. Alifukuzwa kwa hiyo boma. Ati pesa ikarudishwa. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Na maanisha nini? Mungu akiwa upande wako, katikati ya wale watu wanapanga mambo mabaya kwako, mmoja wao atajitokeza, atakuja atakupatia siri. Na utabakia na ushuhuda kama Daudi ya kwamba Mungu ndiye anayenisaidia na Mungu ndiye anayenitengeneza. Kama hujaelewa, kuna watu dunia hii wanategemea waganga. Kuna watu dunia hii wanategemea ndugu zao na mama zao. Na Mungu asifiwe sana. Lakini Daudi anasema Mungu ndiye anayenisaidia na Mungu ndiye anayenitengeneza. Daudi, kupatikana na watu wale watamjua Mungu kama Daudi. Kupatikana na watu wale watamtambua Mungu kama Daudi. Haleluya. Na kama unamtambua Mungu wako atakupigania. Hata kama kuna mambo yanaenda kinyume na wewe, itakuja tu wazi hivi. Iko msemo mmoja alienda Mombasa. Alipoenda Mombasa kufanya kazi, akawacha bibi yake na watoto. Hakuna kazi. Hakuna nini? Ameenda Mombasa hakuna kazi. Nyumbani mama anaona mzee ametuacha tunateseka. Mawasiliano hakuna. Mawasiliano hakuna. Mama roho mbaya ikamwingia. Akatafuta mwanaume mwingine wa kuleta sukari. Akaona sasa shida ya sukari hakuna. Akatafuta mwingine wa kuleta unga. Na mzee kule anaomba, anasema tukai Mungu, watu wangu niliwawacha. Sasa mama akawapanga. Huyu anakuja siku hii, huyu anakuja siku ile nyingine. Huyu anakuja siku hii, huyu anakuja ile siku nyingine. Wakaenda wakaenda, na mzee kule anaomba Mungu tu. Mungu watoto wangu na mke wangu. Mungu watoto wangu na mke wangu. Mungu akambariki. Alipombariki yeye hakuona nguo. Hakuona kitu kingine, aliona nyumbani. Aliona wapi? Akapanda gari kutoka Mombasa mpaka Western. Naye Mungu wa huyu mzee amechanganya huyu mama. Wale customer wake wote amewapatia siku moja. Wa kwanza akaingia, akakula mastori kidogo, mayai ikapasuliwa, wakaanza kukula mayai, wakaanza kukula mayai. Wa pili ndio huyo. Mama akasikia kwa mlango. Mwambia kai, msame kuja. Msame ku.
Ile kitu wanatengenezanga wanaweka kuni hapa, ninaitwaje kwa kabila ya kwenu? Dikoni. Sasa watu wamejibu hata kabla dikoni hajajibu. Sijui kama kuna mtu aelewe ni kitu gani ile ukule ushago. Sasa meko ndio hii, alafu kuni inawekwa hapa. Na inawekwa ikiwa mbichi alafu itakauka. Nikamwambia panda hapo juu. Panda wapi? Hapo juu. Ndio upone. Basi akapanda hapo juu, kakaa hapo juu. Wakakaa juu mzee huyu mama akasema, oh, si huyu ni fulani wa mahali pale. Kwani kumbe huyu fulani ndiye anakuanga mzee wa huyu mama. Unajua anaongea tu. Lakini hana usemi bila ataongea. Ile mayai wakaongezea tuboka, kaanza kuendelea. Na oh, yanakula mayai yenye ilikuwa yangu. Na Mungu asifiwe sana. Akakula akamaliza kukula. Wakiwa kwa mastori wakasikia kwa mlango, mzee wangu huyo. Ingia chini ya kitanda. Akaingia chini ya kitanda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa akiwa chini ya kitanda, mama kufungua mlango akaona kweli ni mzee yule sasa mwenye nyumba, na amekuja akiwa mikono bure. Hajabeba hata kabeba paka. But mfuko imejaa. Sasa mama ile wasiwasi alikuwa nayo, anajaribu kupiga mahesabu, labda huyu mzee atoke aseme wacha nikimbie niende nitafute mkate. Sijui akaanza hesabu kwa kutoa nani, sijui. Sasa kaanza, oh, umefanya mzuri kukuja, hata ingelikuwa ingali mapema ungekimbia kwa duka, watoto wanalala njaa, mkate hakuna. Mzee anasema tuulize aliye juu. Hata manguo za watoto zimeraruka, school fees sijui itafanyaje, hata umefanya vizuri mzazi, mwalimu sijui nini. Mzee anasema tuulize aliye juu. Hata madeni nimekopa sijui hata kama umekuja na pesa utaanzia wapi tumalize. Mzee anasema tuulize aliye juu. Akasema kai, kila kitu tu mnaweka kwangu. Singine mwambie yule ako kwa kitanda pale. Na Mungu asifiwe sana. Mzee akawa shocked. Mzee alikuwa anaongea Mungu. Na kumbe aliyejua anafikiria mzee ameniona sasa mizigo yote anaweka kwangu. Na kumbe hata si kwa peke yangu, kuna mwingine ako wapi? Sijui mama alifanyaje? Sasa hebu shuka. Wa kitanda kuja. Sasa hatuendeleangi kuongea kutokea hapo. Na Mungu asifiwe sana. Na maanisha nini Pastor Waweru? Daudi anatambua Mungu ndiye anayemsaidia. Msaada wa wanadamu una mwisho, lakini msaada wa Mungu hauna mwisho. Msaada wa wanadamu mwisho utakuwa na kilio, atakutusi. Wewe naye ni mwanaume gani kunifuatafuata tu kila siku ati nipatie nipatie? Na Mungu asifiwe sana. Huyu bishop nimekwambia anaongeanga kama mwenda wa simu. Kazini yake. Sasa unajua kutegemea watu ni mbaya mama fulani. Mungu abariki tu watu, kila mtu awe na uwezo na kazi kwa mikono yake. Sasa kazini yake alipomuona hakutaka hata kuongea mambo mengi ati sijui nini nini. Hakutaka kuongea. Wakati alimuona, alimuona tu amepona. Sasa akifika kwake, wakati alimsalamia tu, alimwambia tu hata huko nyumbani bibi yangu amezaa na hata kitu hajakula. Sasa si unajua anajua huyu ananisaidianga. But kumbe mwanadamu amefika mwisho amechoka. Ali, mimi ndio nilipatia bibi yako mimi. Ndio ile swali nimuuliza. Tunakutana hawezi kujua hali yangu na niambia bibi amezaa, mimi ndio nilimpatia mimba. Na kweli ukianza kukula ndani. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Hao ni wanadamu. Lakini Daudi anatambua msaada wangu unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayenisaidia. Wewe umejuaje Mungu? Ni bidii yenu, ni bidii ya mzee wako. Na wale wanamjua Mungu, hata kama watu wamepanga mambo mabaya, Mungu atatumana. Ijalishi kwa atatuma nani. Lakini message za kufikia kuna hatari. Hata kama ulikuwa unataka kwenda utajikuta umekoyana tu hujaenda. Kai watanichukuaje? Alafu baadaye unasikia mtu mmoja anasema Ulifanya vizuri, haukukuja. Kwa nini? Walikuwa wamepanga tu wakupige mabakora. Si lazima uchawi. Kuna watu upanga, mama fulani akikuja, nani akikuja tu aanzisha kisirani tu. Muulize tu naniangaliaje. Wakati atakujibu, mwambie nakujua unaangalianga watu na mdunge kwa macho. Kimdunga kwa macho mimi najua atakusarau, atakupiga. Pastor Jacqueline niingilia. Sarah Mary ama Sarah nani? Sarafina. Ingilia, shika, toa hiyo mewani hataona. Toa tu mewani hataona. Piga kabisa. Sasa inafika hiyo siku ndani hayuko. Alafu mnabakia ana bahati ya kukuja. Na Mungu asifiwe sana. Mungu ndiye anaye nisaidia. Daudi anajivuna, anatoa ushuhuda, anasema Mungu ndiye anaye nisaidia. Na Mungu asifiwe sana. Nimekuwa kwa safari, polisi akanisimamisha. Aliponisimamisha huyu bishop akaanza kupiga kelele. Akasema enda tu, wanakusimamisha kwa nini? Kwani hii gari na makosa, twende tu. Si ni bishop lakini anakaanga mwenda wasimu na si mwenda wasimu. Na Mungu asifiwe sana. Enda tu. Nikasema hapana, wacha nitii. Kapeana license, akaangalia gari akasema enda. Tukifika mbele ende alikuwa wa kwanza kusema polisi wametusaidia. Kama wangetusimamisha hii lori ingetumaliza. Kwa kipindi ya madakika tu lori imekrosi barabara na imeingia kwa ukuta. Madakika hiyo ndio watu wameanza kufika, wanang'ang'ana vile watatoa. Mzee Julius, watu wanang'ang'ana vile watatoa driver kwa lori. Sasa na imetoka huku ikakrosi. Sasa swali, na kama mtu angekuwa na ni sisi tuko mbele, hakuna gari nyingine. Kwa zile madakika tu polisi wametusimamisha. Sasa wewe ukafika hapo na itokee huko. Shukuru Mungu kwa kila kitu wakati mwingine. Na Mungu ndio husaidia watu. Mungu ndio hulinda watu. Daudi ametambua, anasema Mungu ndiye anayeninyorosha. Aha.
Mstari wake wa 5.
Mstari wake wa 5.
Atawarudishia adui zangu ubaya wao.
Atarudishia adui zangu ubaya wao. Ningelikuwa wewe ningelipatia hiyo sadaka makofi mazuri. Atarudisha kile wamepanga kitokee kwako, Mungu atarudisha. Na atarudisha kama wewe umetambua Mungu ndiye anaye kusaidia. Na Mungu asifiwe sana. Basi ndio nilikuwa mgonjwa, kama singekuwa na pesa sijui tungekuaje. Na ni vizuri kuwekanga pesa inaongoja mfuko. Hiyo toka hapo kutokea leo. Hiyo toka hapo. Hiyo toka wapi? Mambo ya kuweka pesa tunaongoja mfuko na Mungu atafanya kazi gani? Pesa ikiongoja mfuko na Mungu atafanya kazi gani? Awe mke wako, mruhusu Mungu akusaidie kwa huyo mke wako. Awe mume wako, mruhusu Mungu akusaidie kwa huyo mume wako. Saidie simu yako. Unajua watu wengine mimi huangalia na wahurumia. Anaamini simu itamchungia mzee wake kuliko Mungu. Anaamini simu itamchungia mke wake kuliko nani? Sasa si Elizabeth ukifika na scroll hii simu, ameongea na nani? Na sana sana ameongea na nani? Na sana sana ni mwanaume ama ni mwanamke? Ataenda hata kwa simu ya jirani, ile namba umeongelea sana, atume tu bob na simu ya jirani kwa kutaka kujua italeta majina gani. Watu watashika hiyo sana, usisahau. Hiyo watu watashika sana, lakini haitawasaidia. Kwangu mimi waangalia naona ni wapumbavu. Ni watu gani? Wapumbavu. Sijatusi mtu. Sasa si wewe unaamini simu, basi wachie Elizabeth simu akae nayo. Wewe toka enda. Yeye anang'ang'ana na simu, aliwacha simu ako sawa. Kumbe anakunywa pombe. Anakula nyama choma. Kaa kama Daudi, Mungu akusaidie, Mungu akutunze, na huyu Mungu arudishie adui zako ubaya, akupiganie. Wanaolala waseme amen. Na Mungu asifiwe sana. Daudi anatambua chochote kile wanapanga kwangu, chochote kile wametaka kunifanyia, watarudi.
Wenyewe. Na Mungu asifiwe sana. Kupatikana na watu kama Daudi, wale wataamini Mungu ndiye anawatunza. Mtu ako kanisani lakini amekwamilia irishi, mpaka nisukue meno na hii dawa ndio niende kazi. Nisukue dawa na hii meno ndio niende wapi? Mstari wa 6 ama ni huo wa 5?
Mstari wake wa 5, uangamize kwa uaminifu wako.
Atawaangamiza kwa uaminifu wake, kwa mapenzi yake. Haleluya! Wakati umemruhusu tu, sasa ni mapenzi ya Mungu inatokea, anawaangamiza, anawachapa, anawamaliza. Mungu. Mtu aseme Mungu.
Mungu.
Mtu ampatie Mungu sadaka makofi mazuri. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Na hapo ndio mimi husema sio sisi tutoroke shetani, ni shetani atutoroke. Hatunaenda ushago, maisha yamekuwa magumu, unajikaranga. Afadhali nikae peke yangu tu ning'ang'ana na maisha yako. Ng'ang'ana ukisaidiana na mzee, maisha ikisonga mbele. Aha.
Mstari wa 6, kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu.
Mstari wa 6. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Kwa ukunjufu wa moyo. Hizi bahasha mmeleta hapa, naomba mtu awe ameleta kwa ukunjufu wa moyo, asiwe ameleta kwa sababu chairman amechosha kwa kutangaza. Mtu awe ameleta kwa ukunjufu wa moyo. Moyo umekubali, moyo umependa. Kuna yule ameleta 100 hata hajaweka kwa bahasha, moyo wake ulipenda hiyo. Na kuna yule alichukua 50 akaweka kwa bahasha, moyo wake umependa hivyo. Hiyo inatosha kuwa wewe umeshukuru kwa ukunjufu wa moyo hivyo. Unapenda hivyo. Kuna yule amebeba 1000, 2000 akaweka ndani, moyo wako unapenda hivyo kwa ukunjufu wa moyo. Na kuna yule amekuwa na uamuzi akasema, chairman anaongea nini hiyo? Hiyo. Si mimi nashukuru Mungu kila siku. Yeah, ni ukweli, hata kwa kuimba unaweza ukashukuru Mungu. Ninashukuru Bwana, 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 usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, hata nikikutenda dhambi, usiniache Bwana, usiniache Bwana. Amen. Kwa ukunjufu wa moyo, sadaka ama sadaka ya shukurani ama 10% tithe yote mpaka utoe kwa ukunjufu wa moyo. Hii kuna ile itamea na kuna ile haitamea. Hiyo usisahau. Hiyo usisahau. Hizi sadaka hizi. Hii kuna ile itamea na kuna ile haitamea. Ile imetolewa kwa ukunjufu wa moyo, imemea tayari, imemea tayari. Na ile imetolewa kwa kusukumwa inabakia hapo hivyo. Wale wamejua kupanda mimea, mahindi nini, ukipanda sio yote inameanga. Na ikimea sio yote inaweka. Kuna ingine hata ni mnono lakini haijaweka. Na kuna kingine kadogo lakini kameweka. Na Mungu asifiwe sana. Unaweza toa 1000 lakini si kwa ukunjufu wa moyo haitamea. Na unaweza toa 50 bob kwa ukunjufu wa moyo inamea. Hapo ndio mimi husema ungelipata Kaini na Abeli waanza mastori hapo utashangaa. Utasikia Kaini akisema oi. Mseme na usinione baada ya ibada. Hakikisha tu tuonane. Utasikia Kaini akisema oi, nikipewa hiyo nafasi tena Haki ya Mungu, hata afadhali watoto wangu walale njaa, lakini nitoe na nitatoa kwa ukunjufu wa moyo. Na Abeli naye anasema hiyo nafasi tena nikarudishiwa, Kaini hata amini. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Lakini unajua kuna uwezekano Abeli amelala. Kwa sababu ako sawa tu, hana matatizo. Alibarikiwa amelala. Yule mtu huomba sana ni mtu mgani? Kai, chairman. Mimi naonanga Mungu. Mimi naonanga Mungu. Huyu mzee umeona akipiga magoti hapa. Huyu mzee umeona akiimba. Ndio mzee anaambianga bibi yake sitaki kanisa ya makelele. Ya wale watu wanagombanishanga Mungu. Mimi niliona akigombanisha Mungu hapa. Gaiwa, niliona. Mungu ni nani? Hakuna mwanaume, hakuna mwanaume mwingine kama Yesu.
Hakuna mwanaume, hakuna mwanaume mwingine kama
Uganda nimetembea, Nakuru nikapita, Nairobi ninaishi, hakuna mwanaume. Oh, mwanaume, hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Haleluya! Hakuna mwanaume kama Yesu. Ati anasemanga sitaki kwenda kwa kanisa ile wanapigianga Mungu makelele. Ai. Lakini leo hii ile anaomba, anasema Bishop tu ninaomba. Naomba tu. Ama hakusema hivyo. Kama ni kukataa, kataa mbele ya washiriki wako. Ama kataa mbele ya bibi yangu tu. Yesu ni nani? Hakuna mwanaume kama Yesu. Ana uwezo na alinganishwi. Alinganishwi na mtu yoyote. Hafananishwi na mtu yoyote. Ukibeba sadaka yako unapeleka, peleka kwa moyo mkunjufu, peleka kwa moyo wa unyenyekevu, peleka ukijua unapeleka kwa nani. Na ndio maandiko yanasema umebeba sadaka na ukagundua moyo wako si mkunjufu. Kuna watu umekosana nao, rudi kwako na hiyo sadaka. Mungu si masikini. Atuki usipotoa atalala njaa. Watu wake watalala njaa, uongo. Mlango huu ukifungwa, mlango mwingine nafunguliwa. Na Mungu asifiwe sana. Nyinyi wote mmenijua nikiwa mzee. Ama niseme nikiwa kijana. Ya mama Flavia akinijua nilikuwa kijana. Nilikuwa mchafu. Nilikuwa navanga kalongi ka nini? Ama nilikuwa navaa suti. Suti. Nilikuwa nashindwanga kunyoa nywele. Nilikuwa nanyoanga nywele. Hiyo ni 207 mama Flavia akinijua. Nilikuwa bado kwa miaka ya vijana, wangeleta pesa ya vijana ningepata. Sasa wakaleta pesa ya vijana siwezi pata. Bado mimi ni mzee. Ni msafi tu. Sijabadilika. Hii nguo mtoto wangu alininunulia. Mtoto ya ndugu yangu alininunulia hii nguo. Hii sijui ni mara ya pili tangu ni anunue, ni mwaka imepita sasa, ikifika mwezi wa 8 ni mwaka. Nimevaa tu mara mbili. Usiponinunulia Mungu atainua mtoto wa mtu mahali ataninunulia. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Na Mungu asifiwe sana. Mtoto mwingine ameleta koti na longi na shati. Kaipata kwa ofisi tu hapa. Mtoto ameleta. Si kwamba nilikuwa nimeshindwa ama aliona natembea uchi. Mtoto wa mtu, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Na si kwamba ana pesa nyingi, ameangalia tu akaona, akatoa kwa moyo mkunjufu. Huyu ni baba yangu, nataka huyu baba yangu abarikiwe. Na Mungu asifiwe sana. Na itatendeka hivyo.
Kwa 6.
Mstari wa 6.
E Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni njema.
E Bwana, nitalishukuru jina lako maana ni njema. Daudi anabakia anasema nitalishukuru jina lako maana jina lako ni njema. Na anashukuru, hashukuru kwa mdomo bure, anashukuru akiwa amepeleka sadaka na amepeleka kwa moyo mkunjufu. Nimemaliza ujumbe wangu mimi. Nimekuambia nimekuwa naongeza ushahidi tu kwa wale wamenitangulia kwa hii matoleo umetoa.
Na Mungu asifiwe sana. Nataka nioshe mtu mikono na mafuta ama ni anoint mtu. Yoyote vile utaiweka. Umetembea na nyumba yako, mtaandamana wote hivyo. Umetembea ni wewe peke yako, usiwe na shida. Mtaandamana wewe ukiwa hivyo. Hapo sasa kile kinafanya kazi ni imani ya mtu. Na Mungu utafuta mtu mmoja tu kuokoa boma. Wenda ikawa kale umebakia ndio kale kamebeba mafuta. Wenda ikawa kale umewacha ndio kale kamebeba mafuta. Isaya 10 mstari wa 27. Isaya 10 mstari wa 27.
Isaya 10 mstari wake wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo,
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani.
mzigo wake utaondoka begani mwako,
Kuna watu wamebeba mizigo kwa mabega, wamebebeshwa mizigo ya madeni, ya magonjwa. Isaya anasema itakuwa katika hiyo siku mzigo utaondoka mabegani. Aha.
na nira yake shingoni mwako.
Na nira yake shingoni mwake. Nira ni mambo yale umezaliwa ndani, mpaka hata ukitembea unaona tu kwetu hatufanikiwi. Hata ukapatika usonge step nyingine unapakia tu. Ya. Kwetu sasa mimi ndio nina usemi. Pale ya kushukuru Mungu unapakia wewe unaona usemi. Instead ya kushukuru Mungu wewe unaona wewe ndio una usemi. Sasa hata Pastor Johnston amekaa na nani? Na mke wake wanaongea, wanasema sasa unajua tu mimi ndio nimefaulu kwetu na mimi ndio niko na usemi na hata kila kitu wananitegemea. Instead ya kuona nimevunja nira na nira ya watu wengine itavunjika namna gani ili tupasue jambo na tuende mbele sisi wote. Yeye anaona ni yeye. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Instead ya kuona Mungu ndiye amemsaidia, anaona ni bidii yake. Kuna kitu kimoja amefungua macho. Hajaelewa kuna mizigo yote kwa mabega. Once wewe una usemi, kukitokea na jambo hili unataka ubebe mambo yote. Sasa hapo hajafunguliwa macho, anaona alivunja nira, lakini mizigo amesahau kuna mizigo wapi? Mabegani. Kulikuwa na mama mwingine huko kwetu. Unajua maandiko yanasema na inamaanisha, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Lakini kuna watu hawajafunguliwa mpaka leo macho, wabebe mizigo yao wapeleke kwa nani? Sasa huyu mama aliingia kwa gari na mzigo, sijui mzigo alikuwa amebeba nini. Ukienda sijui kama Kisumu iko, wamama wana talanta. Kikapu akibeba kwa kichwa, sijui vichwa yao limetengenezwa tofauti ama nini. Akibeba anaendanga tu. Unaona yangu inakaa. Kuna mama wa Western hapa. Hata atapiga tu. Hao ni aka kana nini? Sasa atabeba kwa kichwa, atabeba wapi? Hata akisimama mwanze kukula mastori kwa kichwa tu na haitaanguka. Na Mungu asifiwe sana. Mtakula mastori yakienda tu anatembea na hivyo kwa kichwa na haitaanguka. Sasa yule mama akiwa na mizigo yake akafika kwa matatu. Alipofika kwa matatu na alikuwa na shida ya Kiswahili. Kaingia kwa matatu na akabeba hiyo mzigo amekaa. Mama, leta mzigo tukuwekee kwa mfupi. Mama, mzigo weka kwa mfupi. Kuna stage inaitwa kwa mfupi. Sasa anafikiri wanauliza mama utashuka wapi na hii mzigo wako? Sasa anasema kwa mfupi, kwa mfupi. Amebeba mzigo, matatu imembeba na amebeba nini? Kuna watu mpaka wale wameingia kwa kanisa lakini bado wamebeba mzigo. Hawajabeba mzigo yao, waweke kwa madhabahu, Mungu awatetee. Ako kwa kanisa lakini bado ana nini? Na mzigo. Ako na kwa kanisa lakini bado ako na nini? Na mzigo. Amebeba tu. Hata wakisema leo waachilia mzigo wako Mungu akusaidie, yeye haoni. Sasa mpaka vile alifika kwa stage akashuka kwa mfupi, ndio watu wakaanza kucheka. Oh, huyu mama ana shida na Kiswahili, alikuwa anauliza, alikuwa anafikiri anaulizwa mzigo yako naenda nayo kwa mfupi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mpaka leo hii kuna watu wa kanisa lakini mizigo bado iko wapi? Kwa mabega. Hata akiingia kwa maombi anakosa maneno. Una habari kuna watu hapo watakosa maneno ya kuomba.
Sababu bado ako na mzigo, hajaona anaweza ambia Mungu wake, hii mizigo leo ninaiwacha wapi? Ndio utapata watu wanaomba na yeye amenyamaza. Haya, ninaomba, anakuwa na imani, anainua mikono juu. Yeye anaamini yeye ni wa kuombewa tu. Hajaamini yeye anaweza jiombea. Bado ako na mzigo. Na Mungu asifiwe sana. Ndio haya Isaya anasema tena itakuwa katika hiyo siku mzigo utaondoka mabegani, nayo nira itaharibiwa shingoni. Aha.
Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Nayo nira itaharibiwa Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa sababu ya kutiwa nini? Mafuta. Hii mafuta inaenda kuondoa mzigo, hii mafuta inaenda kuondoa nira. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tu wewe umejiandaa. Mafuta sijatangaza leo asubuhi, nilitangaza Jumapili. Na wale nimekutana nao kama Georgia wako kwa Jumapili nimewaandaa. Nikawaambia kuna mafuta. Mimi naomba tu, ninaanza na hao wachungaji wangu tu. Pastor, kama watu wako wako kuja tu hapa, mguse mafuta na muende. Mnarudi hapa na wale wa nyuma wanafuata hivyo. Tukimalizana na nani? Na pastor, diko ni hivyo. Tukimalizana na diko ni Wandera hivyo, wangu tu. Sasa kama Mrs. Wandera, beba tu watoto wako kuja hapa tayari. Na Mungu asifiwe sana. Abebe tu watoto hata kaa, msihangaike na viti. Oh, wewe umefika tayari. Naomba. Huyu ni wa nani? Hey, Oso. Hata ukiregea kuna mtu tayari amechota mafuta. Hata salamu tu ni mafuta. Wewe haujajua hiyo. Haujajua hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Hii mafuta ni mafuta tu kwa supermarket. Nipatie 4,000 nikupatie hii mafuta. Utanipatia, lakini kile mimi ninajua, kile nimetia kwa hii mafuta ni roho. Sasa ile roho nimetia kwa hii mafuta ndio itaenda ifanye kazi. Na Mungu asifiwe sana. Hautanielewa? Kwani maandiko yanasema namna gani? Enendeni ulimwengu mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aminie na kubatizwa ataokoka. Na mikono yenu mtanyosha juu ya wagonjwa, si kuwagusa, kuwanyosha juu ya wagonjwa. Nao watapata afya. Na sasa kale kamekimbia kakagusa mkono yenyewe. Kai, ile nyumba imepona, ile nyumba imeinuliwa, ile nyumba imefunguliwa kwa wale wenye wako na imani. Hujaelewa hiyo? Tukakutana na wewe nikukusalimia hata kama ni gota. Hii ilikuwa ya marasta, siku hizi imekuwa yetu. Na Mungu asifiwe sana. Na naipenda sana. Lakini sasa nikaleta hii. Wewe uinuliwe na ubarikiwe. Haujajua hiyo. Shida zangu mimi leo nazileta msalabani. Shida zangu mimi leo nazileta msalabani. Amen. Naimba wimbo moja tu na nitaimba tu tukirudia. Wewe keyboard piga tu watu wakioga wakitakaswa. Na Mungu asifiwe sana. Unaoganga kwa maji lakini leo unaoga kwa nini? Kwa mafuta. Kwa sababu ya zile ambazo hatuwezi kuepukana nazo. Sitaruhusu mtu atembee kwa madhabahu. Kuna watu werevu sana na wajanja sana. Naangalia tu mama anasema, oh, huyu mama chakanyaka kwa madhabahu. Oh, kumbe huyu mama basi. Hivyo. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Ita watoto. Tuendelee. Wewe mzazi ukaomba, tafuta mtoto wako wapi wapi? Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, mimi ati unioshe nitakase, niwe mweupe. Ingekuwa mama Tunakuja na huku na tunazunguka tukienda hivyo. Wewe ukishamaliza usiendelee kukaa mahali mzee wako hapo, kwa sababu umemiss kukaa na yeye. Rudi mahali umekuwa. Peane nini? Nafasi. Na Mungu asifiwe sana. Na si drama ninafanya, hapana. Mimi ninaamini kuna kitu inaenda kutendeka. Naamini kuna kitu kinaenda kutendeka. Kuna watu wanaenda kuinuliwa. Sasa Pastor Jacqueline, msaka upande gani? Ako upande. Usiende, sijasema usiende. Akikaribia ukienda sasa tutaleta jamu. Tukitaka kwenda hivyo tutaleta nini? Jamu. Ni kufanya tu timing. Laini imefikia mzee pale. Wakati anakuja wewe umefika pale. Pastor Waweru, sasa unaenda wapi? Si tunaanzia huku. Usijali. Unajua kuna kung'ang'ania. Oh, Mama Jerry. Sasa tunaenda na hii laini. Ona Mama Jerry uko wapi? Uko huku. Yeah, sasa wewe utakuja na watu wako. Mkifika tu hapa, yule atawajoin ni nani? Pastor Waweru. Na Mungu asifiwe sana. Na kuimba tuimbe tukijua tunaoshwa na tutakuwa weupe kabisa. Kwani chema nimesoma kitabu. Uninyunyizie maji, unioshe nitakase,
Niwe mweupe kabisa.
Ati
Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
mimi Wapi vigelegele? Piga vigelegele. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji.
Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
Oh! Tena
Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
mimi Wapi vigelegele? Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji.
Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
Ati
Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
mimi Naomba Mtakatifu wa takatifu, ukaumba nchi, ukaumba na nchi na hata vyote vilivyomo. Pokea sifa, pokea na hata na utukufu. Nimesimama kwenye madhabahu yako. Mimi mtumishi wako ulinituma. Mikononi mwangu kuna mafuta nimeshika. Ulimeibariki na umeitakasa. Uliandaa siku ya leo iwe vile ilivyo. Na masaa imefika, Mungu wangu. Ninaomba Roho wako akachukua ushukani. Roho wako akafungua sasa waliofungwa. Kupitia kwa haya mafuta, waliofungwa wakafunguliwe, waliokosa amani wakapata amani, walio na maugonjwa na iondokee, walio na udhaifu na iondokee, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kupitia kwa haya mafuta kuna mtu anaenda kubarikiwa. Kupitia kwa haya mafuta kuna wale wanaenda kuinuliwa, kuna wale wanaenda kuongozewa. Asante Bwana kwa uwezo wako. Asante Bwana kwa ajili ya haya mafuta. Asante Bwana kwa ukombozi kupitia kwa haya mafuta. Kuna mtu anainuliwa, kuna mtu atapata amani, kuna mtu atarejeshewa chochote kilichopotea kwa mikono zao, watarejeshewa chochote kilichopotea kwa jamii yao, watarejeshewa kupitia kwa haya mafuta. Kuna mtu anapokea kibali kupitia kwa haya mafuta. Kuna mtu anapokea promotion kupitia kwa haya mafuta. Kuna mtu anapokea kipawa. Biashara ni kipawa, unabii ni kipawa, uinjilisti ni kipawa. Asante Jehova. Asante Mungu wangu. Asante mtakatifu wa takatifu. Asante maana umekwisha kutenda. Asante maana umekamilisha kazi yako. Asante Baba yangu. Asante Baba yangu. Asante Jehova. Na kila mmoja aseme amen. Amen. Tumpatie Yesu sadaka makofi mazuri. Tumpatie Yesu sadaka makofi mazuri. Ulikuwa na huzuni, ondoa huzuni. Ulikuwa na mawazo, ondoa mawazo. Kuja ukamata mafuta ukiamini kuna mambo inatendeka. Ukiamini kuna maisha mengine unaenda kuyapata. Kuna kazi unaenda kuipata. Kibali unaenda kukipata.
Uponyaji unaenda kuupata kupitia kwa haya mafuta, kupatikana na watu wenye ushuhuda, kupitia kwa haya mafuta kupatikana na watu wenye ushuhuda, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, tena unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, tena niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, sema niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, sema niwe mweupe kabisa. Pokea, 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 pokea. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa, tena unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa, sema unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, tena niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, tena niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa, sema unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, sema niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, sema niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa, tena unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, tena niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa, mimi unioshe nitakase, tena niwe mweupe kabisa, sema unioshe nitakase, mimi niwe mweupe kabisa. Wapi vigelegele? Piga vigelegele! Piga vigelegele! Bwana, unioshe mimi tena mimi uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, mimi tena Mwambieni Bwana asante. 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 Baba, mwambieni Bwana asante. Oh, mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana tawala. Baba, mwambieni Bwana tawala. Mwambieni Bwana tawala. Mwambieni Bwana tawala. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Asante kwa yote uliyotenda. Asante hata kwa sababu ya siku ya leo. Minyororo imeanguka toka shingoni mwangu. Mizigo imetoka kwa mabega yangu. Kuna kitu Baba anaenda kutenda, anaenda kukuongezea. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Asante kwa kibali, asante kwa kipawa, asante kwa mafuta, asante kwa watoto. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Hapa umesimama, mwambie tu Bwana asante. Asante kwa yote uliyotenda. Asante kwa umbali umenitoa. Asante Jehova. Asante Jehova. Mwambie tu Bwana asante. Fungua tu kinywa chako. Inua mikono zako juu tu. Mwambie tu Bwana asante. Asante kwa yote uliyotenda. Kwa chochote kile umekuwa unaombea. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. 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 Asante, ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea hiyo mafuta sasa. Pokea. Pokea, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea sasa. Pokea. Pokea hiyo biashara. Pokea hiyo kazi yako. Nasema pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. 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 Wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani. Pokea hiyo uponyaji. Pokea hiyo uponyaji. Pokea hiyo uponyaji. Pokea hiyo uponyaji. Pokea hiyo uponyaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zimeshuka, zinatembea, zinatembea. Mafuta inafanya kazi. Mafuta ndio hiyo. Mafuta ndio hiyo. Mafuta ndio hiyo. Mafuta ndio hiyo. Ra, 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 ra. Mafuta inatembea. Mafuta inafanya kazi. Mafuta inafanya kazi. Mafuta inafanya kazi. Mafuta inafanya kazi. Mafuta inatembea. Waliofungwa wafunguliwe. Waliofungwa, waliofungwa, waliofungwa. Uligusa hiyo mafuta. Mafuta inayeyusha. Mafuta inayeyusha. Minyororo yote inayeyuka. Minyororo yote inayeyuka. Mafuta inayeyusha. Mafuta, mafuta, mafuta umegusa. Unainuliwa, unaongezewa. Asante. Asante ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana. Tunaomba. Mwenyezi Mungu uliyejaa neema na rehema, twakupa sifa, twakupa na utukufu kwa ajili ya ibada ile ambayo tumekuwa nayo. Kuna mtu ameinuliwa na kuna mtu ameongezewa na kuna mtu amerejeshewa kupitia kwa hii ibada. Mungu wangu, nimekuona, ninakutukuza, ninasema wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine aliye kama wewe.
Wapendwa hao wote mikononi mwako, siri zote, maono matakatifu kawaonyeshe, kawaonyeshe hata iliyo dalili wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Kupitia kwa hii ibada ya mafuta, wacha ishara maajabu yaandamane nao, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo. Walio na maugonjwa imeondoka, walio na udhaifu imeondoka. Hata yule mgonjwa aliye mbali, kuna kitu kimetokea kwa maisha yake, kuna jambo limetendeka dakika ya sasa. Haikunyalalalala, haijalishi yako umbali gani, neno moja ninalijua, Roho Mtakatifu amekwisha fika kule, Roho Mtakatifu amekwisha kumponya, Roho Mtakatifu amekwisha kumweka huru. Asante Baba yangu, asante Jehova. Wapendwa hao wote mikononi mwako, nakumbuka wazazi wao, nakumbuka watoto wao, nakumbuka wake zao, nakumbuka waume zao, haijalishi kwa ni umbali gani walipo, nakumbuka hata na jamii zao, wasaidie na uwatetee kupitia kwa ibada ya leo. Walisema watabarikiwa, wanakwenda kubarikiwa. Walisema watainuliwa, wanakwenda kuinuliwa. Walisema watoto watasoma, wanakwenda kusoma. Walisema watalipa madeni, wanakwenda kulipa madeni. Kupitia kwa ibada ya leo wamekutolea sadaka, sadaka za shukurani. Ombi langu ni kwamba pokea hiyo sadaka na ukakutana na hitaji la kila mmoja na ukawarejeshea maradufu. Kuna mtu mahali hapa ametamani atoe sadaka ya shukurani, lakini mikono zake hajapata fedha. Mungu, naomba kuanzia sasa kufikia Sunday, fungua mapato kwa mikono zake ili aweze kuwa na ushuhuda na kutolee sadaka na kutolee sadaka za shukurani. Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, asante kwa kuwalinda, asante kwa kuwaongoza, asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwabariki. Sifa zote na utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen. Tumpatie Yesu sadaka makofi mazuri. Mimi nimemaliza kazi ile nilipewa. Kazi yangu nimemaliza, ile imebakia ni ya Mungu. Mungu sasa atende sawa sawa na mapenzi yake kwa maisha yake. Ubarikiwe wingi yako, ubarikiwe kutoka hapo. Hautabakia hivyo. Unless una imani ya siku mbili. Ikafika hata kesho na kesho kutwa hujaona change. Endelea kutafuta uso wa Mungu. Naendelea kuamini. Amini haya mafuta yamefanya kitu kwa maisha yako. Kuna kitu kimetendeka kwa maisha yako. Shetani apende asipende hana bahati. Siwezi nikaombea mafuta na niyashike. Niweke juu yako na uendelee kuwa na matatizo. Lazima utasonga level nyingine. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hatimaye.